KASI Media. Wow.
Namna gani mtu umejipanga ili tukapambane na mtani, ila kikubwa ni kuwa game ni ngumu, sio game nyepesi, kwa sababu ugumu wake unakuja, yeye amejipanga kupambana na Simba, so amepanga kutukamia, kwa hiyo atatukamia sana, si tunajua hilo. So kwa namna yoyote ile walivyojipanga, iwe ndani ya uwanja au nje ya uwanja, si tunaamini safari hii tunaenda kupambana nao na tutapata ushindi mbele yao.
Juma Mgunda dabi yake ya kwanza anaenda kucheza, licha kuwa amemsifia sana, akafanya maajabu mengi sana. Unaamini ni dabi yake ya kwenda kuwapa raha na Simba?
Kwanza nimpongeze Mgunda, ni kocha ambaye ni Mtanzania, anaijua soka la Tanzania, anajua ligi yetu, anajua kila kitu. So ni kocha ambaye huwezi kumdanganya kwa chochote. Kwa hiyo sisi advantage kubwa pia tulionayo sasa hivi ni kuwa na kocha Mgunda kwa sababu anaijua ligi ya Tanzania. Na kwa imani yetu kubwa ambayo tumeiweka kwake, tunaamini kwamba atatuvusha kwenye dabi hii. Tutapata ushindi, tena ushindi mzuri sana. Kwanza tuna morali. Morali iko juu ya wachezaji, wameshinda mechi zao mbili za kimataifa, wameshinda ugenini goli 3, wamekuja kumalizia mtu kwa Mkapa, morali iko juu. Tunaona bosi wetu Mo yupo na timu, unamwona yuko hapa Tanzania, mambo ni mazuri. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo ujue kwamba Jumapili sio mechi ambayo ni yani watachukulia popote. Tunaamini kwamba Mgunda atafanya maajabu makubwa na tunaamini tayari Mo kashamuuma sikio, maanake anataka nini. Kwa hiyo kwenye dabi hii nafikiri hatutaruhusu tena kuumia, na imani hiyo, na naamini kwamba benchi la ufundi na wachezaji wetu wataenda kutupa furaha. Kwa kweli mechi iliyopita tuliocheza mwisho ngao ya jamii tuliumia sana, walitufunga tuliumia, na kwa kweli ilitutesa, na nafikiri maumivu yetu waliyabeba, na mechi ya kesho kutwa wataenda kuwafanyia kazi na watatupa furaha.
Nasreddine Nabi, unaamini mechi yake ya kumuondosha ndani ya Yanga ama ni mechi ya kuendelea kumpa CV ndani ya Yanga?
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho wanasahau, hawana uvumilivu ndugu zetu, kwa sababu ukiangalia ni kocha ambaye kwenye ligi ya Tanzania kwa msimu uliopita na kwa msimu huu mpaka sasa hivi hajafungwa mechi hata moja. Maanake amefanya vizuri, amefanya tu vibaya kwenye mashindano ya CAF, tayari wameanza kulalamikiana na wanasahau kwamba mashindano ya CAF sio kwa kila timu, sio kwa kila mtu anaweza kuingia kwenye mashindano yale. Lazima kuna sehemu unatakiwa upitie, kuna nyakati unatakiwa upitie ili uweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi nachoona kwamba kwanza wawe wavumilivu, na wakikosa uvumilivu maanake Jumapili tunamfunga, watamfukuza kocha wao. Na tumesikia juzi wametongana, kocha wametongana kule, hawaelewani, na kuna mtu nasikia karekodi na yeye wamemweka kitimoto yule aliyerekodi. Kwa hiyo si habari zote tunazo. Hivi vitu wanavyovifanya kwenye mpira wanajiaibisha. Kwani wao ni nani wasifungwe? Kuna timu gani? Barcelona inafungwa, Madrid inafungwa, sijui Arsenal, sijui nani wanafungwa. Sembuse wao Yanga, kwani wao ni nani? Wao wanaweza kufungwa na wanaweza kutolewa kwenye mashindano yoyote ile. Tatizo ni kwamba wamejijengea yale mazingira kwamba wao hawawezi kufungwa wala hawawezi kutolewa na timu yoyote. Kwa hiyo mimi nafikiri itakuwa ni kosa nikiona Nabi anafukuzwa, lakini akimfukuza shauri yao, ila sisi Jumapili tunawakanda.
Msemaji leo tumepiga na story, ametuambia kwamba hizo story hazipo, ni watu tu propaganda na kuwatoa kwenye timing.
Sasa wewe tangu lini anaweza akasema ni kweli? Hivi hata mimi leo nikiwa najua jambo kuhusu Simba afu likawa la ukweli linatumiza, unafikiri nitasema? Siwezi kusema.
Anasema watu wangeona video au wangeona ni picha hivi, mbona hakuna?
Aliyetoa video na picha anazo, wamemwahi mapema. Tena niwaambie tu, jamaa mwenyewe alikuwa anataka kuleta zile video kwa Saleh Jembe, alisema hizi napeleka kwa Saleh Jembe, wakamuwahi pale pale. Kama hutaki, mimi naweza nikakupa ushahidi wa namna nyingine, lakini ni kitu hicho kimetokea na kipo, na mtu yote lazima atatetea, lazima utetee brand yako. Huwezi kusema kwamba kuna kitu kimefanyika na nini na wakati ni kitu cha ovyo, lazima atatetea. So hawezi kusema kweli, ile hivyo vitu vimetokea na vimefanyika kweli, watu wamekuidana.
Na ndio maana wameenda kumalizana na nafikiri ni dokta wa timu yao, wameweza kumpa mkono kwa heri hivi kwa sababu tu ya futugu si futugu iliyokuwa ndani ya timu.
Unajua ndio maana tunatangulia kusema kwamba ndugu zetu hawana uvumilivu. Dokta ambao alikuwa naye kwa muda mrefu sana, leo unamuondoa kwa sababu gani? Au unaachana naye kwa sababu gani? Kwa sababu kama ni kwenye nyakati njema alikuwa na nyie. Sasa hivi tu timu kufanya vibaya, au kwa sababu yule jamaa mwingine amezungumza sana kwa vyombo vya habari kawachana chana, naona wameamua kuchukua. Wanasema wachezaji wanene, wachezaji wamenenepa, wengine sijui wamenini. Inawezekana. Kwa hiyo hatuwezi jua. Kwa hiyo mimi sitaki sana nizungumzie hilo la dokta wao kwa sababu vitu wanavyovifanya Yanga ni tofauti na sisi. Sisi ni wavumilivu sana kwenye timu yetu. Kwa Kwa kweli kuna vitu vinafanyika kwenye Simba, unakuta watu wanapiga kelele wanapiga kelele, lakini uvumilivu wetu ni mkubwa sana kuliko kwao. Kule kwao hakuna uvumilivu. Watu waendelee kutibuana, wenyewe waendelee kugombana, ndio nafasi yetu sisi kupenya.
Nyie ni wavumilivu, na ndio maana mkashindwa kumvumilia Bernard Morrison, wakamchukua. Kashaanza vituko kwa anapodai.
So Bernard MORRISON sio kwamba tulishindwa kumvumilia. MORRISON tulimvumilia mpaka kiwango cha uvumilivu kikapitiliza. Unajua MORRISON alikuwa ni mchezaji ambaye anapendwa sana na wana Simba, na nafikiri hata huko upande wa pili alipokuwa anapamisi sana upande wetu, kwa sababu ni sisi kwanza mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wanawapenda sana wachezaji wao. Hata leo mshabiki wa Simba mchezaji afanye kitu cha ovyo pale, hatumsemi, tunaweza tukamvumilia, tukamtunzia, lakini tofauti na wenzetu upande wa pili, hapo hapo wanakumaliza, yani hawana ule mchezo. Kwa hiyo MORRISON sisi tulimvumilia kwa muda mrefu, viongozi walimvumilia kwa muda mrefu sana, mpaka baadaye ikafika sasa, jamani, inatosha, tufanye nini? Tumwache, hawezi kubadilika. Kwa hiyo nakula ameenda, tabia zake ni zile zile, yule tabia zake hazibadiliki, yani yule huwezi kumfunza, hafunziki. Kwa hiyo kinachotokea ni kitu cha kawaida, na sisi tulisema mnamchukua na mlimchukua kwa mbwembwe, haya mchukueni. Sasa unaona kinachotokea sasa hivi, kafuta kwenye DM yake, naona kafuta yote ile playoff Young Africans sijui ni nini, kafuta kabakiza mte kabisa, ujue kwamba tayari huko kimeumana. Kimeumana nini? Ndio mchukua video huyo.
Wanasema Mwinyi Zahera ni kiongozi wa Yanga, amevaa jezi ya, ni kiongozi yani moyoni ni Simba ila amevaa jezi ya Yanga. Mashabiki wangu hao wanasema Mwinyi Zahera ni Simba, kama sio Simba basi ametumwa na Simba kuwatoa kwenye gia. Unaamini hilo?
Unajua sisi wana Simba hatuna hata muda na mambo yao. Yaani sisi tunaangalia kwanza, tumeingia kwenye mashindano ya CAF. Malengo yetu ni nini msimu huu? Tuna malengo makubwa, tunataka ubingwa wa Tanzania, tunataka kufika nusu finali kwenye Champions League. Hatuwezi kuangalia mambo gani Zahera anafanya, Yanga wanafanya nini. Nani asiyejua kama Zahera alikuwa kocha wa Yanga kwa misimu mingapi? Nani asiyejua Zahera alitoa pesa zake kuigharamia Yanga? Nani asiyejua Zahera amefanya mambo makubwa sana kwenye Yanga? Sisi Simba wa nini? Na anayezungumza ni maneno, kwa sababu anayozungumza ni ukweli na hakuna hata kimoja cha uongo anachokizungumza. Ule ukweli ndio unaofanya wao wanaumia, wanateseka na wanaona kama Zahera sisi tumemtuma. Hatuna muda wa kumtuma Zahera. Zahera hakuizungumzia Simba ila anaizungumzia Yanga na anachokizungumza ni ukweli. Kwa hiyo siku zote Tanzania, ukiwa mkweli, ukisema ukweli, watu hawakupendi, watakuchukia, kwa sababu sisi hatupendi kuambiwa ukweli. Mbona hapa katikati tulikuwa tunaona watu wote walikuwa wanaisifia Yanga, Yanga nzuri, wachezaji fulani wazuri, wasijui nini wazuri. Sisi tukasema okay, ni wasifieni, lakini tutakuja kuwaonesha kitu. Sasa hivi wote unaona upepo umegeuka. Sasa hivi wanaisifia Simba. Kwa hivi ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa Tanzania na ni vitu ambavyo vinatokea. Mtu anapokuambia ukweli, kwanza shukuru, furahi, huyu anasema ukweli, rekebisha kile anachokisema, sio kwamba eti mnamchukia. Zahera ni wakwao na wakwao wao ndio wanaoachana na kuambia ukweli.
Ndio useme wachezaji wanene
Sasa kwa nini uongo? Kwani yule jamaa alipokuja alikuwa vile alivyokuwa AS Vita, wakati wenyewe walimuona akiwa AS Vita, na wakati tumecheza na AS Vita sisi wamemwona, tumeenda AS Vita kwao, tumemtwanga tuja taifa tukamtwanga. Wameona kile mchezo alikuwa anakifanya, alikuwa mchezaji mzuri wakampenda. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunampenda. Kama unakumbuka mwanzoni kabisa, na sisi wenyewe tulikuwa tunampenda yule mchezaji. Lakini angalia sasa hivi anafanya nini? Ile mikimbio yake iko wapi? Jamaa, si unajua tena Vikitown kuna mambo mazuri.
mwenye masotoje kule.
Ndio hivyo tena, na mpira unamkimbia. Mpira unataka mtu sharp, unataka mtu ambaye yuko vizuri. Sasa pumzi inakata mapema, nafanya nini? Sasa Zahera asiseme ukweli. Kwa hiyo Zahera afunike tu uongo, kwa nini?
Mliombea dua dhidi ya Al Hilal wakatoka, wanacheza dhidi ya Club Africain. Mnahitaji pia kuombea tena dua waendelee, ama wewe utasimamia msimamo wako kwamba huwezi kuombea dua?
Mimi sisemi, sijasemi ile Mungu na kuomba Yanga wafungwe na mechi gani, lakini simuombei Yanga afanye vizuri, kwa sababu akifanya vizuri mimi nitamtania muda gani? Akifanya vizuri mimi nitaongea nini? Kwa hiyo yeye akifanya vibaya mimi ndo napata nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi simuombei heri, ila nasema hivi, hawa CAF wana sijui wana nini na Yanga. Maana sasa ni Waarabu tu wanakutana na Waarabu, na hao Waarabu waliokutana nao wao ndio hatari zaidi. Bora wale weusi wenzetu, hao ndio wale Waarabu wenyewe. Kwa hiyo tuwaombee tu.
Mwenyezi Mungu awasaidie, lakini mimi sitaki washinde. Mimi nataka apigwe nyumbani na kule akienda amalizike.
Wanasema kwa Mkapa toki mtu safari hii, wana slogan wanakuja nayo hiyo, sio mchezo.
Hawana slogan. Slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu ni slogan ya Simba, sio ya kwa wao. Wao hawawezi, ndio maana hawajaweza kufanya kitu chochote. Mechi na Al Hilal hawajaweza kuwafunga na walidraw hapa kwa Mkapa, hawawezi. Kama unakumbuka msimu uliopita ile Plateau sijui ile nani nani, na wao walipigwa hapa wakamaliziwa kule. Kwa hiyo slogan hiyo hawaiwezi, watafute slogan yao ile ya kilimo kwanza, nafikiri ndio inawafaa zaidi.
Msemaji wa Simba anasema kwamba Jumapili ndio kombe lao. Ina maana gani?
Si ndo wenyewe wanategemea kumfunga Simba tu. Kwani kuna kitu kingine wanachokitegemea? Yaani wao furaha yao ni kumfunga tu Simba. Ndio maana kimataifa hawafanyi chochote. Na huko wewe sasa hivi unajua Simba imeingia makundi inaingiza pesa kiasi gani? Unafikiri wao watamani hivi vitu? Wanavitamani, lakini uwezo wao hawana. Wenyewe wanafurahia kumfunga Simba. Na ndio maana tunasema wao ni kama mwenge wa uhuru tu. Wanazunguka Tanzania lakini hawawezi kufika popote. Na hiki ndicho ambacho wanachoenda kukifanya Jumapili. Piga kwa garagaza Yanga kwenye mechi ya Simba. Yaani utadhani sio wao wanacheza. Lakini sisi tunasema safari hii tushawajulia, tunajua njia gani mnapita na tayari tushaziba hizo njia, ndio maana kelele zinakuwa nyingi sasa hivi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba, lakini pia na wapenda soka kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Tunafahamu ni dabi ambayo Yanga anajimwambafai sana.
Ya, yeye ni mwenyeji, lazima ajimwambafai kwa sababu pia atataka viingilio ili aweze kupata kipato, lazima ajiongeleshe sana. Ila mimi nataka niwaambie tu mashabiki wa Simba, si ni kawaida yetu kwenda uwanjani kusupport timu yetu kwa sababu tunajua umuhimu wa sisi kuwepo uwanjani. Tutaenda uwanjani kusupport timu yetu na kila mwana Simba aombe dua, aombe Mwenyezi Mungu. Tunaamini kwamba mechi hii tutapata furaha kwa sababu tayari tuna morali, tayari tushajipanga. Kwa nini tusipate ushindi?
Na wapitie katika geti kuu ama wapitie mlango wa mashazo kupita?
Wapite popote wanapoona wao wanaweza kupita, lakini safari hii mlango wote wanaopitia sisi tunawapiga.
Bwana Aggy, niseme asante kwa timu yako bwana.
Asante sana.